Mkali wa dimba Paul Mkai.
Sodakta, tayari mko vizuri?
Sodakta wa sodakta.
Ah, okay, sawa, mimi niko safi.
Vipi vipi kaka? Mambo yasema.
Ah, Mputa, King Mputa bwana, kazi yako nzuri, navutiwa nayo, lakini pia Zai namuona hapa Ayoma TV, lakini pia namuona Michael kutokea Mkai TV, naye pia afanya kazi, na zaidi ni kulisukuma tu gurudumu, hakuna kukata tamaa kabisa.
Niambie kaka. Shukrani sana. Shukrani sana. Tunashukuru sana. Sisi ndo wadau wenyewe.
Ehe, lete maneno.
Tumekuja tupate maoni. Bana, barua ya Lunyasi umeiona jana?
Simba barua yao nimeiona, wamenisikitisha Simba,
Unasikitika kwa sababu gani?
kwa sababu Simba ni kama wanaitega bodi ya ligi hivi, alafu wanaitikisa tikisa hivi. Sasa Simba wao wameandika hivi vizuri kabisa, lakini ukirudi barua ya Jumanne wamesema hivi, wanaitaka bodi ya ligi itoe taarifa ya uchunguzi kwa nini dabi iliahirishwa Machi 8. Sawa, nisema safi sana mnyama Simba. Jana wameibuka kabisa, wamesemaje? Wao wanaitambua tarehe 15 kwa maana ya kesho kutwa Jumapili, watapeleka timu na kuwaita mashabiki wa Simba. Ikitokea tofauti na hapo, kwao ni batili. Kwa hiyo hapo ni mtu ambaye anakushiriki jambo alafu hapo hapo anakutisha kwamba ukifanya hiki mimi siji. Ndio maana alikuwa anazungumza na Ahmed Ally hapo, anasema kwamba sisi tunaiunga bodi ya ligi, lakini kiuhalisia nafikiri Simba kama walikuwa na msimamo wao wangesubiri wapeleke timu alafu waiachie bodi ya ligi itaamua nini. Kanuni inabainisha kabisa timu isiyopeleka, klabu isiyopeleka timu uwanjani watakatwa alama 15.
Kwenye ile barua ya Simba, wengi ikiwemo mimi hatukutarajia kama tungepata barua ile ikiwa mechi inaelekea kuchezwa, zimebaki siku mbili.
Ya.
Ni kama Simba taarifa za kiintelijensia kwamba wamehisi kwamba dabi inaweza ikaahirishwa.
Simba sio watoto wadogo. Simba ina watu ambao ni mafia kweli kweli. Simba wanaelewa, na ndio maana katika tafiti tu ndogo ambazo nimezifanya kudukua, bodi ya ligi walikuwa na kikao kizito sana pamoja na kamati ya waamuzi. Leo hii kikao kizito kweli kweli, tena cha moto sana. Sasa hiki kikao bado bodi ya ligi hawajakuja mbele ya hadhara, mbele ya umma. Je, kikao hiki kinahusu nini? Lakini kwa taarifa ambazo nimezinasa, hii ngoma hii inasogezwa mbele.
Za udukuzi
Mbona zai unacheka?
inasogezwa mbele,
Yes, ngoma inasogezwa mbele.
sio kwamba tutarudi kule kule.
Hapana, ngoma inasogezwa mbele. Sijajua sababu zitakuwa zipi. Je, sababu zitakuwa ni za Machi 8 ama sababu zitakuwa vipi? Maana yake sababu za mechi kuahirishwa Machi 8 wote tunakumbuka hapa. Maswala sijui ya usalama, rushwa, lakini bado je, endapo mechi isipochezwa Jumapili, bodi ya ligi watakuja na hoja gani?
Sasa mimi nataka niulize hapo, ikitokea imeahirishwa, mnyama naisi anaweza kaleta farangati kama la wananchi namna hii tukarudi,
Msimamo wa Simba uko pale pale, tayari barua wameshatoa kwamba wao hawatambui tarehe nyingine. Tarehe nyingine kwao ni batili. Kwa hiyo hawa ni wakubwa wawili ambao wanazifanya mamlaka za soka kama vile unavyosukuma chapati. Simba na Yanga wanaifanya bodi ya ligi na TFF kama vile unavyosukuma chapati, yani wanamgeuza hivi, wanawageuza hivi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Na hawa kwenye zizi wamejaa mpaka nje. Tumewafuga wenyewe na tunaendelea kuwafuga. Mimi nilitamani, ukiniuliza msimamo wangu Paul Mkai, je, unatamani mechi iwepo? Mimi natamani mechi iwepo, bodi ya ligi wasibadilishe chochote. Simba wapeleke timu alafu kanuni iamue, na Yanga waendelee na mgomo wao, hatuchezi, ili tuone je kanuni zitakuwa na makali mbele ya huyu giant mwananchi Yanga Africa.
kanuni itakuwa na makali. Lakini unakumbuka alinukuliwa mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto wakati wanaahirisha mechi ya Machi 8.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Anasema alinukuliwa akisema hivi, we unadhani ingetokeaje tuishushe daraja Simba? Maana kilichokuwa kinaonekana ni kuishusha daraja Simba. Unadhani ingekuwaje? Kauli ile nafikirisha.
Huo ni msimu wa 21 22.
Msimu huu pia alinukuliwa wakati Simba wamegomea mechi.
Okay, fine.
Jiwa.
Na ndio maana alinukuu mengi sana, ndio maana nimeukumbuka hata ule msimu kwamba juu ya Yanga unafikiria vipi? Haya, hii imetokea kwa Simba.
Bodi wako katika wakati mgumu sana. Bodi wanaumiza kichwa sana, na ndio maana nikuulize Mputa, ungekuwa wewe unavaa viatu vya Mguto, vya Almas Kasongo, viatu vya Karia, uko pale kwenye mamlaka, ungeweza kuishusha daraja Yanga ama Simba ama kuikata point? Ila ukinikabidhi mimi Paul Mkai, singati maneno, sipepesi, sijiulizi, na ishkata alama 15 za Yanga, hakuna kung'ata maneno hapo.
Mwendo wa kanuni.
Hapo lazima ufanye maamuzi magumu tu.
Lakini pengine ukikaa chini ukajaribu kulitafakari hili jambo mpaka Young Africans wanafika huku na kile kilichotokea, pengine labda bodi ya ligi na TFF wanashindwa kufanya hivyo, labda wanadhani wao ndio wa kwanza kulaumiwa kabla ya hawa majiant.
Yeah. Unajua kiukweli, niseme tu ule ukweli. Mimi mwenyewe nimezungumza kwamba naweza kuzikata alama 15 za Yanga, sijui Simba niishushe daraja, kanuni zinataka hivyo. Lakini hawa viongozi wapo kwenye wakati mgumu sana. Kuna mashinikizo mengi sana, na ndio maana inafika hatua unasikia Kigogo amepiga simu.
Ile imetufikirisha hiyo.
Kigogo ni nani huyo?
Bwana Kigogo ana sauti kubwa sana kuliko mamlaka.
Kwa hiyo wakati mwingine hawa viongozi wanafanya hizi kazi kwa mashinikizo, wapo katika wakati mgumu sana. Na linapokuja swala la Simba na Yanga mpaka bungeni huko watu wanalizungumzia. So mimi niombe tu tusubiri kwa pamoja hapa tupate mtori, alafu ule mtori nyama tunazikuta chini. Lakini Juni 15 Jumapili
Mzigo haupo.
hakuna ngoma hiyo, haichezwi hiyo. Ngoma haichezwi hiyo.
Haichezwi.
Ngoma haichezwi, imesogeza mbele.
Mkai, unadhani kupata yani kutokuwa na msimamo tuseme kwa bodi ya ligi ya TFF, yani wao kupata kigugumizi kwa Juni 15 inatokana pia na kauli ya Ally Kamwe alisema hakuna mwanaume yeyote anayeweza kuchukua
Yeah.
Hata nusu pointi.
alama za Young Africans hata nusu point.
Na ule ni msimamo wa Yanga, na ule msimamo wa Yanga sio msimamo tu wa kawaida. Yanga wana msimamo mkali kweli kweli, na kwenye asilimia tunaweza kusema wamepita 100%, wanakwenda sasa 120%, na kadiri siku zinavyozidi kwenda kufika mpaka Jumapili zitakuwa 1000%. Ni kauli thabiti, ni kauli ambazo wamedhamiria sasa. Lakini hizo hizo kauli kwa sisi ambao tumedukua dukua zinaweza zikamweletea changamoto Ally Kamwe, kwa sababu kuna kauli moja ambayo Zai amezungumza hapo ya kukatwa alama mwanaume yoyote, na ameenda mbali zaidi kwamba inawezekana likatokea la kutokea.
Sema atokee mwanaume yoyote agusa hata nusu pointi.
Sasa ni kama wakizitafsiri zile ni kama Ally Kamwe anahamasisha ghasia, uvunjifu wa amani.
Chifu wa amani.
Kwa hiyo huo ni mtihani mwingine kweli kweli, lakini mimi naamini ule ulikuwa ni msimamo wa Yanga, lakini kanuni zinawaongoza vipi bodi ya ligi wasimamie kwenye msimamo wao? Na ni useme huu kweli kabisa, endapo bodi ya ligi watakuja na sababu yoyote ile ya kuahirisha mechi, nitaipima hiyo sababu. Nikiona sababu ni dhaifu dhaifu, hatutoelewana kabisa na bodi ya ligi. Nitafika pale makao makuu ya bodi ya ligi, hatutoelewana.
Tutakuja. Tutaenda wote siku hiyo.
Ah, basi hilo limekaa sawa. Sadakta.
Hiyo siku tutaenda wote siku hiyo.
Asante, asante. Tuko vizuri.
Kwa hiki ambacho kinatokea, unadhani tunaweza tukachelewa pia kumaliza msimu?
Naam.
Manake unafahamu kwamba FIFA na CAF wanataka mpaka kufika Juni 30 mashindano yote ya ndani ya nchi husika yawe yamekoma, tupate wawakilishi.
Ni kweli kwa sababu ligi kuu mzunguko wa 30 itakuwa ni Juni 22. Sasa inawezekana dabi ikapelekwa mpaka Juni 24 hivi, nikivutavuta taswira zangu.
Kuna mtu atampigia mwenzake makofi
Sasa tusubiri kwa sababu hata Ahmed Ally amesema wao siku ya Jumapili wanaisubiri kwa hamu sana. Wanasema ni siku ya maajabu kweli kweli, na utabaki kuwa msimu wa kihistoria kwao wakicheza, kwa sababu wanasema wao wanaukaribia ubingwa.
na wameifanyia kazi Juni 15.
Wakicheza, wasipocheza vyote sawa, lakini wao watatua ndani ya dimba la Benjamin Mkapa.
Bodi na mamlaka hazijatangaza viingilio na uwanja husika.
Huo ndio mtihani sasa, lakini Simba yeye atatua. Je, ni uwanja gani?
Anajua pa kwenda. Anajua pa kwenda. Lakini mchezo Mathalan mchezo wa Machi 8, Simba walikuwa wakimya sana, hawajajihusisha na swala la kupromote match, kutangaza viingilio wala kuwahamasisha sana wana Simba kwamba tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yeah.
Kutokana na hii taharuki, unaona Simba wanawahamasisha mashabiki wao wakaujaze uwanja, yani azifu kwamba wao ndio wenyeji wa mchezo.
Swali lako nimekuelewa. Simba nao wanang'ata na kupulizia. Yaani huo ni ukweli. Kwa sababu mwanzoni walisema kabisa hatutoshiriki kabisa, tena magoli yameandika. Baadaye hapa Simba wakawa wametulia. Wakaibuka pap, wakachapa bodi ya ligi tunataka uchunguzi ufanyike. Wamekuja jana tena kwamba tarehe 13 tunaitambua, lakini tarehe nyingine hatuitambui. Kwa hiyo ukitazama Simba naye anaangalia upepo unakwenda vipi. Kwa hiyo mtihani hapa upo kwa bodi ya ligi, kwa sababu Simba wanaamini kama mechi itaahirishwa basi ni nguvu ya Yanga. Kwa hiyo wao wataonekana ni dhaifu. Kwa hiyo na sisi hatutaki kuwa dhaifu. Tunawapa tahadhari nyie bodi ya ligi. Asanteni sana.
Wanaweza kujiuzuru. Kuna kipengele cha kujiuzuru pale kwa Yanga Afrika.
Kwa hili la kujiuzuru kwenye issue za bodi ya ligi ama Yanga
Bodi ya ligi.
ni ngumu kwa sasa, kwa sababu pia nafanya mazungumzo kidogo na wahusika.
We.
Kwa sasa ni ngumu sana. Hilo silitarajie.
Hawezi mtu akaondoka msimu haujaisha.
Usitarajie hilo. Na mtazamaji wa Ayoma TV na Mkai TV usitarajie kama Mguto atangoka, kwa sababu Mguto yeye Disemba ndio mwisho wake.
Kasongo
Kwa hiyo Mguto ana miezi kadhaa tu, michache tu. Kwa hiyo mzee anamalizia kupata kahawa. Lakini Kasongo yule ni mwajiriwa kabisa na kamati tendaji. Mpaka kikao ya tendaji wakae waamue. Kidao vile vile. Sijui bodi huru mpaka tena Disemba huko, mchakato mrefu. Kwa hiyo hakuna yeyote ambaye atangatuka kwa hivi sasa. Kwa hiyo matakwa ya Yanga ni kama wanapigia mbuzi gitaa hivi. Asante sana.
Shukrani sana mkali wa dimba.
Poa poa poa.